Na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Ni kilele cha msimu kwa watengenezaji wa chai nchini China, ambapo wateja wanapenda kutuliza koo kwa aina mbalimbali za vinywaji, vikiwemo vile vinavyojumuisha matunda, maziwa freshi au hata jibini. Hali hiyo imechochea uvumbuzi wa watengenezaji wa vinywaji hasa chai, wakijaribu kuleta ladha tofauti kwa wateja. Mjini Beijing, migahawa ya chai inashuhudia msururu wa wateja wanaotaka kuondokana na joto kali. Mteja mmoja wa mkahawa wa Haiti amesema kwa kawaida ananunua vinywaji anapokwenda kufanya manunuzi mara moja au mbili kwa wiki. Wakati huo huo, watengenezaji wa chai wanaongeza kasi ya uvumbuzi wa bidhaa kama kuongeza matunda mabichi katika vinywaji vyao kwa lengo la kuvutia wateja vijana. Kwa mujibu wa naibu mkuu wa kampuni ya Haiti, matunda ya msimu kutoka maeneo mbalimbali kama wampi, pichi na plamu yanatumiwa sana katika vinywaji vyao, na wateja wengi wako tayari kulipia bidhaa ambazo ni tofauti ama zile zinazojivunia utaifa wa China na ambazo ni freshi. Taarifa kutoka kampuni ya ushauri wa iResearch inaonyesha kuwa mwaka huu thamani ya sekta ya vinywaji vipya vinatokana na chai nchini China inatarajiwa kufikia karibu dola za Kimarekani bilioni 43.85 na karibu dola za Kimarekani karibu bilioni 56 itakapofika mwaka 2025. Ili kukidhi kiu za aina mbalimbali za wateja, bidhaa za migahawa imeanza kuongeza idadi ya maduka. Cha Baidao, duka la chai lililoanzishwa mwaka 2008 kwa mfano, linajiendeleza ili kutimiza kigezo cha juu kwa wateja wao. Wang Xuehong, makamu mkuu wa duka hilo la chai, anasema wanajaribu kwenda na wakati ili kukidhi wanachohitaji wateja wao. Soko la chai ya baridi kwenye chupa nchini China nalo linatarajiwa kukua kwa mujibu wa Fact MR, kampuni ya utafiti iliyoko Durban. Soko hilo nchini China linatarajiwa kupanuka kwa karibu asilimia 7.6 itakapofika mwaka 2030. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.